Muda gani umeanza hiyo kazi?
Na muda mrefu.
Na muda mrefu. Una watoto wangapi?
Wanne.
Wote umezaa na huyu mzee?
Hapana, mmoja tu.
Huyu wa mwisho?
Wa kwanza.
Wa kwanza ndio umezaa na huyu mzee?
Wa kwanza sio wa kwake, wa tatu ndio wa kwake.
Wa kwanza sio wake, wa pili sio wake,
Wa kwake.
Wa kwanza sio wake, wa pili wa kwake na watatu.
Na wa nne.
Kwa hiyo umezaa naye watoto watatu.
Ndio.
Mpaka unazaa naye mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, unajua kwamba ni mchawi?
Ndio, najua kwamba ni mchawi. Na tunapambana kwanza hatuivi. Yaani mimi nikienda kamchenjia sekunde hata naweza kumkumuta. Siwezi kukaa na mtu, yaani kisha panic, yaani siwezi kukaa naye. Huwa namwambia naomba uondoke. Sitaki kujua.
Unamwambia naomba uondoke?
Aondoke kabisa.
Umezaa naye watoto watatu.
Ndio. Nimekuja kujua kama mchawi wakati mtoto wa mwisho, wakati na mimba nilinusurika kufa. Na mpaka kujifungua yule mtoto nilitapika damu madhabahuni. Ndio vile mtoto Ndio yule mtoto kuja kugeuka.
Ulitapika damu madhabahuni.
Sasa nilipoenda kujifungua Ndio, miezi 9.
mtoto alikuwa hajageuka.
Nilikuwa nashindwa kulala, yaani nikifika kitandani naegema hivi sababu tumbo lilikuwa kubwa sana, alafu mtoto alikuwa mkubwa. Sasa kila nilipoenda kliniki mara mwisho wakaniambia tusitukuone huku.
Wakakufukuza?
Ambao mauzo yako ni mazuri lakini huku hautakiwi. Ila waliongea neno la Kiingereza kwamba kichwa bado kipo. Kuna nilikuwa nikifanya hivi naona kichwa kipo huku. Sasa siwezi kulala wala siwezi kufanya kazi.
Ulimgundua ni muda gani umemgundua kwamba ni mchawi?
Nimemgundua mwaka jana.
Mwaka jana.
Ilikuwa mwaka juzi.
Kipi kilikufanya ukajua huyu ni mchawi?
Kuna sehemu nilikuwa naenda ibadani. Sasa nikirudi, yani nikitoka kule nakuwa nimepokea nguvu ya Mungu sana. Nikifika hivi nyumbani kuna tandabuya ananivaa usoni. Yaani ile naingia mlangoni.
Tandabuya anakuvaa usoni.
Ndio. Sasa naangalia tandabui gani, mbona sioni ndugu? Nikawa naivumilia ile hali. Siku moja nikawa nimepata nguvu ya Mungu mpaka mkono kuushusha nikawa nashindwa. Ile nafika nyumbani nikavalia ile tandabui. Wakati usiku nimelala nikakuta yani huu mkono kalambwa na joka kubwa. Ndio pale tena yani ikawa siwezi, kila kitu kikaharibika. Hata ile nauli ya kwenda kanisani ikawa nashindwa. Siku nikawa nimelala nikaona ametoka nje. Najiuliza huyu mtu anatumikishwa au ni nini? Nikaendelea kumsihi Mungu. Siku nyingine nikaota anapaa.
Yeye mwenyewe anapaa, anaondoka anaenda Moshi. Anaenda kila sikukuu. Pigia Yesu makofi. Sasa unampenda mumeo?
Baba, yaani simpendi. Kwanza alichonikera.
Humpendi?
Kuna watu wanalala makaburini wanatafuta watoto baba. Alitaka kuniulia mwanangu wa mwisho, ndio mapambano mimi na yeye alipoanzia. Nilitoka leba, yule mtoto akawa afya, yaani ikawa anashuka tu taratibu taratibu. Mpaka ikafika kipindi mtoto na mwaka mmoja na nusu kama na miezi miwili. Sasa nilipokuja kujua, nikamwambia hivi, wewe, mimi nateseka usiku silali. Yaani usiku silali, mchana nataabika na huyu mtoto, na nikwambia nipe hospitali, hospitali unakataa. Kumbe ni wewe unataka kumla mwanangu. Sasa nikwambie, hautakula hii nyama, ni chungu tena ya moto. Ila jiandae kuondoka.
basi Sasa una muda mrefu tangu umemgundua ni mumeo.
Ndio. Ndio.
Sasa wiki hii ya nyuma imekuwaje? Mnalalaje?
Baba,
Hapo tu jamani, sisi tunatamani tujue. Umeshanijua mimi ni mchawi na tunaendelea kuishi. Je, pamoja na kinijua usiku tunawekana tai vizuri au ndo kila mtu karagabao?
Wakati mtoto anaumwa nilienda kwa mtumishi Mwaposa nikachukua maji ya siku 7.
Huko achana nako, huwa mnagusana? Hamgusani?
Alishanikimbia. Ana chumba chake. Amenikimbia mara hii ya tatu, nikakusanya watoto nikaambia kuanzia leo nitalala na wanangu.
Mna muda gani yani wewe na chumba chako mpaka leo yani?
Niendea miaka 2.
Lakini ndani mkitoka mume na mke. Hizi nyumba zina mambo mengi eh? Miaka 2 umesema?
Ndio.
Miaka 2?
Ndio.
Wanaitoka ndani hakuna kusalimiana. Hey, mama fulani mume wako yupo? Hey, anajiandaa kutoka. Huko ndani hakuna linaloelewana. Wewe una siku tatu tu umekosana na mume wako, umekonda umebaki moja. Na vipi kupika? Mmetengana hadi kupika au mnakula pamoja?
Baba alishaniambia kwamba chakula changu hawezi kula, kila chakula changu anaumwa. Mimi toka naanza naye maisha sijawahi kufua nguo yake.
Toka umeanza naye maisha hujawahi kufua nguo yake?
Nikimwomba nguo nifua ananiambia
Na mmezaa watoto hao?
Watatu.
Hujawahi kufua nguo ya mumeo na mnaishi pamoja. Hii kesi ngumu mzee Robi, pambana nayo. Hii kesi bwana inahitaji moyo tena wa majitoleo. Ndio umenikasirikia kabisa. Badilisha njia, ukiona njia na nini? Yaani hebu muwe wabunifu jamani, muwe wabunifu. Mjifunze kuwa wabunifu. Sema amina kubwa.